Tumeanzisha shughuli za utalii wa nyuki, Happy Tourism, hapa katika shamba la nyuki Kalambo. Mtalii anapata nafasi ya kusafiri na kufika hapa katika shamba la nyuki Kalambo kujionea mazingira halisi ya ufugaji nyuki na shughuli za ufugaji nyuki kwa ujumla zinavyoendelea. Hivyo akiwa hapa shambani atapata fursa ya kutembelea shamba katika manzuki mbalimbali na kujionea shughuli za ufugaji nyuki. Lakini pia atapata fursa ya kuonja mazao ya nyuki hasa asali, lakini pia atapata fursa ya kununua mazao hayo ya nyuki. Pamoja na hivyo, pia tunatoa huduma ya kudungisha nyuki, ambapo mtalii anapata nafasi ya kudungishwa nyuki. Sumu ya nyuki inasaidia katika kuboost au kwa namna nyingine tunaweza tukasema inaenda kuchochea kuongezekaji wa kinga za mwili. Hivyo mtalii atapata fursa hiyo. Tunawakaribisha sana watalii wote kutembelea shamba hili la nyuki Kalambo wapate kujionea fursa hizi za kitalii.
Ya, moja ya tumeanza na utalii wa nyuki, lakini pia ndani ya msitu huu pia mtalii anaweza kujifunza kupitia aina mbalimbali za mimea inayopatikana ndani ya hifadhi. Kuna mimea mingi sana ambayo inapatikana humu ndani ya hifadhi, ingawa kwa kiasi kikubwa ni tunasema ni miombo ambayo inapatikana eneo hili, lakini pia kuna aina nyingi sana za mimea inayopatikana na pamoja na uoto wake mwingine ambao upo. Lakini pia atajifunza pia. Tunatamani pia mtalii au mgeni akifika ndani ya hifadhi aweze kutembelea maeneo haya, kwa sababu tumeshaweka maeneo mazuri ya kutembelea. Itakuwa pia ni afya kwake, kama sehemu ya mazoezi kwa ajili ya kuimarisha afya ya mwili.
Ni wanyama aina gani ambao wanapatikana?
Kuna wanyama kama vile tembo wanapatikana humu, kuna nyani wapo wa kutosha, swala wapo pia wa kutosha, na nguruwe pori pia.